Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi kataba lana al-fanah wa kataba ala nafsihi al-baqa. Wa sallallahu ala bashirin nadhir Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi sina mengi sana ya kusema. Mashekhe wamesema mengi, viongozi wamesema mengi, na mwisho namleta shekhe wetu Shekhe Muhammad Mbega, yeye atakuja kumalizia na ndio mzungumzaji wetu wa leo katika msiba huu mkubwa. Wakati nampa nafasi Shekhe Mbega kusema, naomba niseme neno ambalo linakera, na kama kiongozi ambaye nimechukua dhamana ya kusimamia Uislamu na Waislamu wa Tabora Manispaa, na kuwa ni kiongozi wa maimamu na mashehe zetu wa mitaa na mashehe wote, haya ni wajibu wangu kusema, japokuwa yanakera, na yule ambaye atakayekereka basi tutamwangalia kwa jicho kwamba Uislamu wake una mashaka. Ndugu zangu, mmesikia taarifa hapa kwamba kuna nyumba ambayo viongozi wa msikiti na waumini wa msikiti ndio walikuwa wanamjengea Sheikh Isa Bilali leo, yani leo na haijaisha leo. Kila mmoja akasema hapa namna Sheikh Isa Bilali alivyokuwa, wasifu wake, namna ambavyo alivyokuwa mbele katika kuitumikia dini ya Kiislamu, hakuna asiyojua kwa wakazi wa Isevya na nje ya Isevya. Lakini leo ndo anajengewa nyumba na haijaisha. Kabla ya leo, siku zote Sheikh Isa alikuwa anaishi wapi? Kabla ya leo tunasema na nyumba haijaisha, na michango ndio inachangishwa ili nyumba imalizike, na imesema nyumba yenyewe kumbe ni yeye mwenyewe pia akiwa mbele kusaidiana na viongozi wa msikiti ili nyumba iweze kumalizika. Leo, kabla ya leo, na sifa zote zimezungumzwa hapa na juhudi kubwa aliyofanya shekhe ambayo imeonekana kwa wazi. Hata nyinyi waumini mngeambiwa kila mmoja aseme, na imani tungekwenda mpaka saa 6 usiku hapa, kwa mazuri na mema ambayo Sheikh Isa Bilali alifanya kwetu kwa mmoja mmoja, lakini na kwa kufanyia Uislamu mzima. Leo nyumba haijaisha. Sheikh Isa Bilali maisha yake yote mimi sijawahi kumuona akapanda hata pikipiki ya kwake mwenyewe. Nakutana naye mara nyingi akitembea kwa mguu wake, na ama kapanda pikipiki ima ya kukodi au gari kapewa lift. Ndio huu Sheikh Isa Bilali tunamzungumzia leo hapa, na sifa kemkem huyu. Na matajiri mpo mnaona hali hiyo, Waislamu mpo mnaona hali hiyo, na tunajinasibu kwa mema aliyotufanyia, lakini ndo Sheikh Isa Bilali huyu. Ndugu zangu, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwathamini hawa wanawazuoni wakishakufa. Sheikh akishakufa basi atapanda gari yoyote ya tajiri yoyote itakuja hapa, hata ile isiyotolewa, lakini siku hiyo itatoka kuja kubeba maiti. Sheikh akishakufa, imamu akishakufa, mwanazuoni akishakufa, ndiyo magunia ya mchele yataanza kuja hapa kwa ajili ya sadaka. Imamu akishakufa, sheikh akishakufa, ndiyo sanda zinapishana hapa, hata jora 10 za sanda zitakuja. Lakini maisha ya imamu huyu aliyokuwa akiishi ndo haya, hata sehemu ya kuishi hana, ndo nyumba hiyo na haijaisha. Sasa niwaombe matajiri, MKINICHUKIA nichukieni, lakini tunatia aibu katika Uislamu.
Sheikh Isa Bilali ni katika mashekhe ambao walikuwa hawana kwere. Sheikh wa wilaya usimsaidie, ana kwere. Sheikh Muhammad Mbege usimsaidie, ana kwere. Sheikh Shaban Salum usimsaidie, na mashekhe wengine usitusaidie. Lakini mashekhe kama Isa Bilali kwa wasifu wake hakuwa mtu wa kuishi maisha hayo. Waislamu matajiri mpo na hali hiyo mnaona, na maisha hayo mnayaona. Waumini wa kawaida wenye mitaji midogo midogo na mikubwa mpo, wenye maduka na kadhalika, mnaweza kumsaidia, lakini hamkufanya hivyo. Miaka Sheikh Isa Bilali kahudumia dini, maisha yake ndo hayo. Waislamu tuangalie sana, tuangalie sana, vinginevyo tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mashekhe ni watu wakubwa, wa mfano wa Sheikh Isa tunao. Tuwaulize hapa mashekhe wote waliokuwepo hapa, wa mfano wa Sheikh Isa, maimamu waliokuwepo hapa, mashekhe wa mitaa na wengineo. Wallahi kama kuna mashekhe wenye nyumba hapa, katika mashekhe 20 au mashekhe 50, basi ni mashekhe watatu tu. Matajiri hamjali wala hamwangalii hali za mashekhe hao, kazi kuwatupia uongo na uzushi na nakma kila siku, wala hatuangalii nini wanachokifanya katika jamii. Tutakwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumewasababisha hawa mashekhe leo wamekuwa waganga wote, maimamu wote wamekuwa waganga. Si mambo ya kucheka ndugu zangu, nazungumza kwa uchungu, nichukieni mkitaka. Matajiri kibao hapa wote Waislamu. Hivi ilishindikana hata tajiri mmoja tu akajitokeza kumjengea nyumba Sheikh Isa Bilali hata ya milioni 10? Unashindwa tajiri mmoja, mtu ambaye unamiliki mabilioni ya pesa. Mashehe wengine leo ni bodaboda, maustadhi wetu bodaboda, vijana hawasomi madrasa kule, ustadhi halipwi. Hii ni hali ya hatari. Na kuombeni matajiri, tambueni, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuulizeni. Mashehe wana hali mbaya hapa wote, hakuna shekhe mwenye nafuu hapa, na wanafanya kazi kubwa nzuri inaonekana katika jamii. Unamthamini shekhe kwenye kisomo chako, tukimwita anakuja. Imezungumzwa hapa, Sheikh Bilali alikuwa mwepesi sana kwenda. Ni kweli, kila hadhara yupo, kila mahala yupo, lakini hali yake ndio hii. Na sio Sheikh Isa Bilali tu, wako mashekhe wengine wengi ambao wanafuata mwenendo huo na hawajaliwi kwa chochote. Wito wangu kwa matajiri na kwa waumini ambao mna nafasi, imefikia wakati kuwaangalia mashekhe mmoja baada ya mwingine. Hatuwaingilii katika mipango yenu. Itaneni, mchagueni katibu wenu, mwenyekiti wenu, matajiri wa Tabora Waislamu, mkae chini mpange mikakati ya kuwasaidia mashehe, maimamu, mashehe wa mitaa, maustadhi wa madarisi. Hali ni mbaya mno. Mkiacha hali hii mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio wito wangu. Sheikh Muhammad Mbega, karibu useme na Waislamu. Karibu sana.